Unapotea kwa sababu ya imekukosesha mahusiano mazuri na mumeo au ni kwa sababu ya maradhi?
Mhm. Kwa sababu licha ya kukukosanisha na mume, yani kukutengenezea liumbile la ajabu, ukianza zile dawa maisha yako lazima ufe daktari, kwa sababu unapata magonjwa makubwa ambayo hata gharama ya kutibiwa hela hiyo utakuwa huna.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Fikiria, mimi niliambiwa figo.
Mm. Mm.
Nafikiri matibabu ya figo dokta unayajua.
Yanajua. Mm.
Fikiria niliambiwa moyo, matibabu ya moyo unayajua.
Mm. Mm.
Fikiria niliambiwa uti wa mgongo.
Mm.
Eh? Haya, nikaambiwa pafu la
Magonjwa magumu.
Mm.
kushoto limesinyia wakati wowote.
Mm.
Daktari anasema nakuandikia tu hii dawa kukupa matumaini, lakini mama, hapa nimefika mwisho, hapo ugonjwa wako huo dawa. Sasa kwa maisha yetu haya ya umaskini haya, unapata magonjwa makubwa kama haya, wewe unapona wapi?
Mm. Mm. Ya kawaida ya
Ndio maana wagonjwa wengi wa ARV wanaanguka tu wanakufa.
mm. Unaanguka.
Na mimi nimeyaishi hayo, sio kusema nasimulia kitu nimeona kwa ajili, nimeyaishi, nimeyaona.
Mm. Mm.
Ushauri wangu
Mm.
waache tu, waache. Dada yangu huyu mbona ningekuwa nimempoteza huyu, ningekuwa nimempoteza.
Mm.
Alikuwa na tumbo huyu linaanguka kama nyama hivi,
Lilikuwa hapa. Hili lilikuwa hapa. Ukikaa liko hapa.
analizoa.
Eh,
Ila chini liko hapa.
Mungu wangu.
Haya, Ikondo alimwambia moyo wake umepanuka kabisa huyu,
Mm.
wanampa dawa za kuongeza tu kusema sijui akafike sehemu labda kama atafika. Sasa haya maisha kweli kabisa ni yako kwenye uhalisia kabisa.
Mm. Du. Mm-hmm.
Ni changamoto, changamoto kubwa.
Changamoto kwa kweli. Mm.
Ndio hayo dokta,
Mm. Nashindwa hata la kusema. Mm.
ndio hayo.
Na wanakupigia simu wanakuulizia maendeleo.
Wamesema niende, wamesema tumeona na wana vipimo vyao, nafikiri ukiacha dawa vinaonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema tumeona hauna.
Sasa hebu nisaidie kwanza, una historia ya mwaka virus wako unaongezeka ngapi, unashuka kiwango gani? Sawa. Kilo wakati unatumia ARV kilo zilikuwa nyingi.
Zilikuwa nyingi sana.
Sawa. Kwa nini kilo zinashuka? Kwa nini mafanikio yanapatikana? Alafu inaonyesha kwa ufahamu gani? Yaani kitu gani kinaonyesha kama maendeleo yako sio mazuri?
Sasa maendeleo sio mazuri, si ndio hivyo magonjwa unakuwa umeyapata. Moyo. Kwanza zile dawa ukianza unakunywa zile dawa, huna tofauti na nguruwe.
Mm. Una tofauti na nguruwe.
Huna tofauti. Kama mtu aliyefuatilia nguruwe, nguruwe anakula ovyo, hashibi.
Mm. Mm. Mm.
Ukiishi kwenye zile dawa utakuwa kama nguruwe.
Mm. Mm.
Unakula tu unazidi kuumuka kila siku, unakula tu unazidi kuumuka kila siku. Hazina tofauti na nguruwe.
Baadaye anakuambia fanya diet tena.
Baadaye ukifika wanakucholea sahani, wanasema mama, ulaji wako ule ule.
Okay. Wanatakiwa
Jamaa, ni mateso.
haya, nisichelewe ndege bwana. Mimi niwatakie kila la heri, nimefurahi.
Asante.
Sasa kwanza unapewa dawa, alafu baadaye unapangiwa diet.
Baadaye unapangiwa sasa.
Kwanza utakopewa nasema mama, jitahidi kula.
Eh.
Jitahidi sana. Sawa.
Sama.
Unakula, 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 unakula.